Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Katika misa hii tunawaombea hawa watoto wetu 252 ambao watapokea Ekaristi ya kwanza kwa mara ya kwanza. Tunawaombea ili wadumishe muungano wao na Kristo. Watoto, mtampokea Yesu katika maumbo ya mkate na divai. Ndani ya Ekaristi Takatifu, ndani ya hosti yumo ndani yake. Alipopata mafundisho kwamba ndani ya Ekaristi Yesu yumo, siku moja akapokea Ekaristi mkononi, halafu hakukomunika, akaondoka nayo. Katekista akamuona kwamba amepokea na anaondoka bila kukomunika, akamfuata akamwambia, wewe ukomunike, mbona hujapokea? Umechukua tu lakini hujapokea, kwa nini? Yule mtoto akasema, tumefundishwa kwamba ndani ya hosti ya takatifu Yesu yumo. Sasa mimi nakwenda nayo nyumbani nikamtazame huyu, nataka nimwone huyu Yesu ambaye yumo ndani ya Ekaristi, ndio nakwenda nayo nyumbani. Akasema, komunika sasa hivi, pokea. Basi mtoto yule akapokea. Kwa hiyo watoto, msifikiri kwamba utamuona Yesu kwenye hostia takatifu. Ni wewe katika imani yako kuungana naye kwa imani kwamba Yesu yumo ndani ya Ekaristi Takatifu. Hivyo utakapopokea hostia takatifu unampokea Yesu mwenyewe. Na hivyo kama unampokea Yesu mwenyewe, wakati wa kukomunika ni lazima utoe heshima ya pekee, uwe na heshima ya pekee kwa Ekaristi Takatifu. Kama tulivyosikia kwenye sala ile ya mwanzo, tunamuomba Mungu atupe nguvu ya kuiheshimu Ekaristi Takatifu, kwa sababu ni ndani ya fumbo hili tunapata ukombozi. Ni ndani ya fumbo hili tunapata ukombozi. Hivyo mpokee Ekaristi Takatifu kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa. Na moja ya heshima ni kwamba kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu ni lazima upokee sakramenti ya kitubio. Nadhani mmeungama kwa mara ya kwanza. Watoto mmeungama, hamjaungama? Ehe, kwa mara ya kwanza mmeungama. Na kwa hiyo kila utakapotenda dhambi inabidi uungame kwanza kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Ujipatanishe na Mungu, ujipatanishe na jirani zako, ndipo upokee Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni moja ya sakramenti tatu zinazomuingiza mtu kwenye Ukristo. Ni moja ya sakramenti tatu zinazomuingiza mtu kwenye Ukristo, kwenye Ukatoliki. Sakramenti ya kwanza ni ubatizo. Na baada ya ubatizo ndio sakramenti hii inafuata ya Ekaristi Takatifu ambayo inatanguliwa na kitubio. Inatanguliwa na upatanisho. Lakini sakramenti ya pili baada ya ubatizo ni Ekaristi Takatifu, ndio inamuingiza mtu kwenye Ukristo, kwenye Ukatoliki. Na sakramenti ya tatu ni kipaimara. Kipaimara ndipo inamkamilisha mtu katika Ukristo. Wapo kati yenu watakaopokea kipaimara mwaka huu? Wanyooshe mikono. Ni wengi. Nyie mnajiandaa pia, hebu msimame.
Mnajiandaa kwa kupokea kipaimara, si ndio? Mbona hamjibu? Haya, mketi. Kwa hiyo kwa kupokea Ekaristi takatifu, kwa kupokea ubatizo, Ekaristi Takatifu na kipaimara, mtu anaingizwa rasmi kwenye Ukristo, kwenye Ukatoliki. Hivyo watoto, basi mnapopokea Ekaristi Takatifu, mkumbuke toka leo mnajenga uhusiano wenu na Kristo, uhusiano na muungano wenu na Kristo. Mnapopokea Ekaristi Takatifu, mtambue kwamba mna wajibu. Baada ya kupokea Ekaristi Takatifu, mna wajibu wa kutimiza yale ambayo Kristo ameagiza, yaani kuwa na upendo usio na masharti, kuwa na upendo usio na ubaguzi, kuwatumikia watu kwa unyenyekevu. Kuwatumikia watu kwa unyenyekevu. Hivyo kama tulivyosikia kwenye Injili kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Maana yake tunatengeneza muungano wetu na Kristo. Kama chakula cha mwili, ugali, wali, nyama, mboga, hicho chakula cha mwili kinasitawisha miili yetu tuweze kuwa na afya njema, tuweze kukua. Ndivyo hivyo hivyo chakula cha kiroho kinapatikana kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni chakula cha kiroho kinachositawisha roho zetu ziweze kukomaa, ziweze kukua kiutu, kiimani na kimaadili. Hivyo watoto, mkumbuke kufika kanisani kusali mara kwa mara. Nimesikia kwamba nyie baada ya komunyo ya kwanza hamtaonekana tena kanisani. Ni kweli sio kweli? Wamejibu wachache, wengine wote manake baada ya komunyo hamtakuja tena kanisani. Kweli sio kweli? Tutashuhudia, tutaona. Kumbe ukishapokea komunyo, maana yake unatengeneza muungano wako na Kristo na unapata chakula cha kiroho, unaungana naye. Kama chakula cha mwili kinavyostawisha afya yako ya mwili, basi hakikisha kwamba unapokea komunyo mara kwa mara na kwa kustahili, kwa heshima, kwa ajili ya kustawisha roho yako. Napenda niwarudie wazazi na walezi. Hawa watoto wanapokea komunyo ya kwanza, mmeshirikiana nao katika matayarisho yao mpaka leo hii. Ninaomba muendelee kushirikiana nao katika malezi yao ya kiroho siku zote mpaka watakapokomaa kabisa kiimani na maadili. Walezi, wazazi, muwalee hawa kiimani wakue kama mlivyoulizwa wakati mnapowabatiza. Kwanza mliulizwa mnataka nini kwa watoto wao wenyewe, mkasema tunaomba ubatizo, wakabatizwa. Na mmeaswa kwamba muendelee kuwalea hawa watoto kiimani katika matayarisho ya sakramenti nyingine kama hizi za Ekaristi, kipaimara, baadaye pengine ndoa na sakramenti nyingine. Kwa hiyo muwe pamoja nao hawa watoto, msiwaache. Baada ya komunyo sasa Jumapili ijayo unasema wewe sasa utabaki nyumbani, ufanye kazi fulani. Huyu anahitaji kusali kama wewe unavyotakiwa kusali. Wote mnakuja kanisani.
Kama ni kazi, kuna siku 6 za kufanya kazi. Jumapili ni siku ya Mungu, tuipe heshima inayostahili. Kwa hiyo wazazi, muendelee kuwalea hawa watoto baada ya komunyo ya kwanza, baada ya kipaimara, muendelee kuwalea waweze kuendelea kukua na kukomaa kiimani, lakini pia kimaadili. Nizungumze kidogo kuhusu kuwalea hawa wakuwe kiimani. Sijui kama ni wazazi wangapi wanasali pamoja na watoto wao, licha ya hapa kanisani, nyumbani. Je, umeshawahi kusali na mtoto wako? Umeshawahi kumfundisha mtoto wako kusali? Watoto wengine wanakuja kufundishwa hata kwa jina la baba wanapokuja kwa ajili ya matayarisho ya komunyo ya kwanza. Hii ni mbaya sana. Yaani awe anajua tayari toka nyumbani hata kabla ya komunyo ya kwanza, hata kufanya ishara ya msalaba, lakini na sala nyingine pia. Wazazi mwafundishe na walezi mwafundishe watoto wenu waweze kujua kusali. Kwa hiyo msali pamoja nao nyumbani. Sijui ni wazazi au walezi wangapi wanasali pamoja na watoto wao kubariki chakula. Au ukishanawa tayari moja kwa moja yaani kuna watu wengi hawabariki chakula. Kwa hiyo muwafundishe watoto kabla hujala lazima kumuomba Mungu, kusali Mungu aweze kubariki pamoja na chakula tunachokula kitusitawishe kimwili. Kama tunavyosali hapa kanisani kabla ya kukomunika, ili chakula tutakachopokea cha kiroho kitusaidie, kitusitawi kiroho. Na hivyo hata nyumbani tunapokula chakula cha mwili lazima tukibariki, tumuombe Mungu ili chakula hicho tunachokula kiweze kutusitawisha kimwili, tuweze kuwa na afya njema. Kwa hiyo wazazi, msali pamoja na watoto wenu hata kubariki chakula, lakini pamoja na sala nyingine mwafundishe watoto waweze kukua kiimani. Lakini pia wazazi mnatakiwa mwafundishe watoto waweze kukua na kukomaa kimaadili. Kimaadili. Imani inaendana na maadili, na mtu ndipo anapokuwa na kukomaa vizuri kiutu. Hivyo muwafundishe maadili mema hawa watoto wenu, waweze kuwaheshimu watu wote, waweze kuwaheshimu wadogo na wakubwa. Lakini maadili sio heshima tu, lakini pia na kuwatendea yaliyo mema. Kuwa na maadili mazuri ni kutenda mema kwa binadamu wengine. Sasa wazazi wengine au walezi wengine, yani anapoamka asubuhi hajui, hajali kwamba mtoto amekwenda shule au hajaenda, na unashangaa mpaka saa 12 saa 1 jioni mtoto hajaonekana, na mzazi wala mlezi hujali. Hii ni mbaya sana. Wazazi mmepewa wajibu, walezi mmepewa wajibu wa kuwalea hawa watoto kiimani, lakini kimaadili. Lazima ufuatilie tabia yake. Kama toka asubuhi mpaka usiku hujui alikokwenda na hujui amefanya nini. Watoto wanahitaji sana uangalizi wetu, lazima tuwalee, tuwalinde, tuwafuatilie, tuwalinde watoto wetu. Kuna majambazi wengi, kuna wahuni wengi ambao wanaweza kuwaharibu hawa watoto. Mzazi usipokuwa makini, mtoto wako ataharibiwa, na baadaye ndio utakuja kushangaa, huyu mtoto mbona nimekosa nini? Wewe umekosa nini? Hukufuatilia malezi yake. Umfundishe maadili mema na ufuatilie mwenendo wake, anachofanya ni nini. Kama anasoma unafuatilia kweli anasoma na afaulu mitihani yake, lakini awe na tabia njema, awe mtu wa sala, kwa sababu unaweza ukadhani kwamba namfuatilia mwanangu hasa ili aweze kufaulu vizuri, ili baadaye aje apate kazi. Sasa sawa, utafuatilia mtoto wako kwa mambo ya darasani tu, atapata A zote, 100 zote, lakini kama hujafuatilia maadili, huyu atakuwa ni mshenzi. Hata akifaulu mitihani ya chuo kikuu, hata akipata kazi anaweza kufukuzwa kwa sababu ya ushenzi wake, hana maadili mazuri. Kumbe mzazi lazima ufuatilie malezi ya kidini, ya imani, Ufuatilie malezi yake ya kimaadili. Hayo ndio yanayomjengea utu wema, na atapata heshima, na wewe mzazi utapata heshima kwa sababu ya kumlea vizuri mwanao. Basi tuendelee kuwaombea watoto hawa watakaopokea komunyo ya kwanza leo, waweze kweli kukua na kukomaa kiimani na kimaadili, lakini kiutu pia. Tumsifu Yesu Kristo.